Hapa tuongea kuhusu uhusiano wa maumbo ya vipimo viwili na vile vya vipimo vitatu. The relationship between 2D shapes and 3D shapes. Or, yeah. Sawa sawa. Kuna nyumba hapo, iko na mlango, au alafu kuna penseli, kuna saa, kuna kikombe au glasi ya maji, kuna kitabu. Kitabu. Aya, ile umbo ni umbo gani unaona hapa ambazo zinafanana na hii? Kuna pia. Pia iko na, tutasema iko na duara hapo chini. Kuna pia na kuna pia hapa. Hata au unaweza sema hii nyumba inakaa kama silinda. Inakaa kama silinda. Kwa hivyo pia iko na duara hapo chini. Penseli pia duara hapo chini. Aya, hii iko na mraba. Hii silinda duara. Hii mstatili. Mche mstatili, mstatili. Aya. Haki, tunaambiwa haki. Haki anachora uso ya mche pembe tatu. Uso liko na umbo gani? Uso liko na umbo gani? Tuseme inafanana hivi, si ndio? Alafu inakaa hivyo. Tuseme iko na umbo gani? Liko na umbo gani? Liko na umbo ya pembe tatu. Ni mche pembe tatu. Liko na umbo ya pembe tatu. Tuseme tungepewa mche mstatili, tungechora mstatili. Mche mraba, tungechora mraba. Tunauliza ni umbo gani? Ni umbo gani liko na? Ni umbo gani liko na uso ya duara? Hapa kuna umbo hii iko na uso ya duara. Lakini sio hiyo pekee. Kuna hii. Hatuwezi sema nyanja iko na, kuna hizi mbili. Ni umbo mbili, ni maumbo mbili. Si umbo mbili. Ni maumbo mbili ziko na uso ya duara. Hatuwezi sema nyanja iko na uso ya duara. Ni kwa nini? Ni kwa sababu nyanja inafanana na duara na inakaa kama duara, lakini haina uso ya duara. Iko na uhusiano ndio, zote ziko na kizingo na kadhalika, lakini haina uso ya duara. Leseni imeisha hapa, asanteni.